Ni wangapi tunaohitaji kufaulu duniani na akhera kupitia nafasi tulizonazo? Wote. Ni wangapi wako tayari kuvusha dini ya Mwenyezi Mungu isalimike ili wawe salama? Wote. Ni wangapi tuko tayari hata kama tuliwahi kupishana kauli, tuje tukae tuzungumze, tuweke mambo sawa kwa ustawi wa dini? Ninaomba sasa Sheikh wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, baraza la mashehe, hebu mkae mjadili zile changamoto zote ambazo mnahisi ndio tatizo katika wilaya yetu, ili muweze kukubaliana kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, muweze kupatana, muweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja ajue kwamba hapa dini si yake, dini ni ya nani? Ya Mungu. Msikiti si wake, msikiti ni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama hatuna tunachomiliki katika dini na nyumba ya Mwenyezi Mungu, na sisi ni wadau tu wa kuabudu humo, basi naomba Sheikh wa wilaya, sikutaka kufungua milango ya kuja kusikiliza kesi kwa sababu ndio safari yangu ya kwanza, lakini taarifa zilizopo BAKWATA kuhusiana na mambo ya Kishapu ni nyingi, wala sijazifuatilia. Yaani sikutaka mimi nianze na migogoro, nimetaka mimi tuanze na kauli moja. Kwa hiyo ninaomba kama kweli tupo tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu na tufaulu kupitia kazi hii, ninakuombeni kwa kuwa machinjio sio rasilimali ya mtu, miradi mingine sio rasilimali ya mtu, ni jambo la dini. Tukae kama wanadini, tupewe dhamana Waislamu, tuhakikishe tunakaa tunakubaliana nini tufanye, sawa? Kwa sababu mwisho wa yote ukifuatilia masuala ya katiba, mwisho tutachunguza hivi ni nani anasababisha yote haya, ni fulani, kwa maslahi gani? Kwa maslahi yake binafsi. Uwezekano wa baraza kumfanya huyu mtu akae pembeni upo, sawa, lakini kwa faida gani? Kuna mmoja hapa amesema jambo, maana kila mmoja hapa Mungu muumba wake kumleta hapa duniani ni kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo usijione wewe ni wewe tu, sawa. Lile neno pia lina maana kubwa, lishikwe kwamba uwepo wako hapa duniani Mungu amekuleta ili uwe ni msaada kwa watu wengine, sawa. Na kama ndio hivyo basi, wote hapa tuliopo basi ni msaada kwa jamii inayotuzunguka. Basi ninaomba kila kilichoonekana ni tatizo katika wilaya ya Kishapu, hasa kwa upande wa dini, mgogoro unatokana na sisi viongozi, na kuombeni sana yale mambo, madhali si mambo ya binafsi, ni mambo ya Mungu. Kila mmoja awe na dhana njema, tuhakikishe kwa moja tunaweka mipango ambayo inaweza kuleta tija kwa Waislamu wote na si vinginevyo. Kuja Kishapu nitakuja sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkiniita au nikijipangia mwenyewe. Mimi nitakuwa naomba ushirikiano kwa ngazi zote za utendaji, kwa sababu mimi ndio mkuu wa kitengo cha nini, muhimili wa utendaji. Kwa hiyo sintompuuza, sintomdharau mtendaji yoyote katika ngazi ya utendaji, kuanzia wilaya, kata mpaka msikitini. Ninahitaji tuungane nini mkono, nahakikisha kufanya kazi pamoja na nyinyi, naombe na nyinyi mnipe nini ushirikiano. Hilo naliomba. Siwezi kuingilia masuala ya baraza la mashehe. Wao wana vikao vyao, wana mwenyekiti wao, sawa, wana katibu wao, sawa. Lakini nitaomba mimi kama mimi binafsi pamoja na katibu na halmashauri ya mkoa, lengo letu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama, mkoa ambao tutakuwa tuna lugha hii moja, kwamba sasa Shinyanga tufanye hivi, tunafanya kama timu. Shinyanga tulisemee hili likome, tunafanya kama timu. Isiwe kwamba Kishapu kivyao, Shinyanga mjini kivyao, Kahama kivyao. Mpango wa kukutana viongozi wa kada mbalimbali kwa ajili ya semina upo. Kwenye hotuba yangu ya utangulizi nilizungumza vitu kama hivyo. Kitu kimoja ambacho mimi sipendi wala sitaki kusikia katika nafasi hii wala kulilea jambo hilo, Unajua kuna yale mambo ya kisiasa yameshaingia mpaka kwenye dini. Kuna vitu vinavyoitwa makambi mpaka ndani ya nini ya dini. Swala la makambi hilo sitaki kusikia. Wewe haupo kwa ajili ya Sheikh Khalfan, wala haupo kwa ajili ya nini ya Mzee Sosoma, wala haupo kwa ajili ya nani ya katibu. Tupo kwa ajili ya Allah. Sawa, kama tupo kwa ajili ya Allah, Sheikh ana dhamana yake. Kama anaonekana anakwenda ndivyo sivyo, mna haki ya kumkumbusha. Kama hamna lugha nyinyi ya kumwambia, zipo ngazi ambazo wanaweza kufikishiwa wakasema naye. Inawezekana kwa nafasi yake nyinyi mkakosea namna ya kusema, akahisi mmemtukana. Sawa, itakuwa sio sawa. Swali la mwenyekiti, swali la katibu ni vitu ambavyo vilipotiwa kwangu moja kwa moja kwamba bwana tunakwenda kwa, lakini mwenyekiti wetu bwana hatupeleki sawa. Kwa nini? Kuna 1 2 3. Tunakuja kushughulikia hiyo 1 2 3. Katibu wetu bwana kuna 1 2 3. Tunashughulikia ile 1 2 3. Na yeye akiri kwamba walio wengi wameona kwamba kuna tatizo hilo. Tujenge tabia ya kuambiana kweli, tusijenge tabia kujengeana nini mazingira ya husda, mazingira ya chuki kwa maslahi ya shehe, kwa maslahi ya mwenyekiti, kwa maslahi ya katibu. Tufanye jambo kwa maslahi ya nini? Ya dini. Na hata kama katibu atakosea, ni ubinadamu, bado anatakiwa sahihishwe kama binadamu, sio kwa kosa lake ndio sababu ya kujenga makundi na kusababisha mtafaruku. Mimi naahidi tutakuwa pamoja, tuwe na lugha moja ya ndio, tunasema wote ndio, hapana tunasema wote hapana, ili ifikie hatua mambo yetu ya dini yaende vizuri. Kwa hiyo mimi katika yote niliyozungumza na haya niliyasikia, ninaomba haya masuala ya machinjio na mipango mingine yote bado linawezekana, kwa kuwa tu kulikuwa kuna sutafahamu katika nafsi, kudhaniana vibaya, labda mmeshajibizana vibaya, hilo linaendelea moja kwa moja. Sasa tuanze upya, tufikiri upya namna gani tutafanya mambo. Shehe kuna kipindi anatakiwa kwenye vikao, anashindwa kwenda kwa sababu hana hela, si ndivyo shehe? Hana pesa na mambo mengine mengi. Kwa kuwa sikuja kwa ajili ya mambo hayo, sina haja ya kuzungumza hapa, lakini na mambo mengi ambayo ninayoyasikia kuhusu Kishapu, lakini inshallah taratibu tutaona namna gani tufanye. Mimi naomba niishie hapa, nimalizie tu kabisa niseme kwamba nakushukuru shekhe, ninamshukuru mwenyekiti, katibu na wajumbe wote mliopo katika kikao hichi kwa kujitokeza kwa wingi, tukazungumza haya tuliyazungumza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayape nuru haya tuliyazungumza, ili yaweze kuleta tija katika Uislamu wetu na maendeleo katika wilaya yetu ya Kishapu. Kwa haya machache na kushukuruni, Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote katika kutekeleza mambo haya. Shehe, mimi nimemaliza inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.